Bwana, mambo vipi? Sote tunafahamu bwana, katika ligi mbalimbali huko barani Ulaya, weekend hii kuna mechi mbalimbali ambazo zitachezwa katika miji tofauti tofauti katika ligi kuu soka nchini England, ambako kutakuwa na michezo mingi sana ambayo itaonyeshwa kupitia DStv pekee. Hauwezi kuiona michezo hii katika sehemu nyingine yoyote. Lakini DStv pekee unaweza kushuhudia michezo hiyo ya ligi kuu soka nchini England. Kwa hiyo kutakuwa na michezo mingi mingi mingi, lakini mchezo mkubwa kabisa ambao macho na masikio ya watu wengi watakuwa katika jiji la London ambako Chelsea watakuwa ugenini wakicheza dhidi ya Tottenham. Tunawafahamu Chelsea chini ya kocha Thomas Tuchel. Tunawafahamu Chelsea chini ya kocha Thomas Tuchel wako vizuri kweli kweli, na Romelu Lukaku yuko ndani ya Chelsea. Kwa hiyo wao watakuwa ugenini dhidi ya Tottenham, lakini Man United wao watakuwa ugenini katika uwanja wa London Stadium kukipiga dhidi ya West Ham. Lakini Chelsea, I mean, lakini Burnley watakuwa nyumbani Turf Moor wakicheza dhidi ya Arsenal. Liverpool watakuwa ugenini dhidi ya Crystal Palace, Manchester City dhidi ya Southampton. Kwa hiyo kuna michezo mingine mingi sana, lakini hiyo ni michezo michache tu ambayo itachezwa katika ligi kuu soka nchini England ambayo itaonyeshwa na itapatikana kupitia DStv, kupitia muonekano wa ngavu kabisa kiwango cha HD. Kwa hiyo ni DStv pekee unaweza kushuhudia michezo hiyo. Kwa hiyo leo niko katika maeneo ya Mabibo ambako nakutana na mashabiki wa timu mbalimbali za ligi kuu soka nchini England. Kuna mashabiki wa Manchester United hapa, lakini shabiki wa Liverpool yupo hapa, lakini shabiki wa Chelsea yupo hapa. Kwa hiyo watazungumza kwa mapana kuhusiana na timu zao katika michezo ambayo itachezwa katika weekend hii. Kushoto kwangu niko na shabiki wa Chelsea ambaye nitazungumza naye kuhusiana na mchezo wao wa weekend hii dhidi ya Tottenham. Na Chelsea ndio mabingwa wa Ulaya kwa sasa, kwa hiyo tunawapa heshima na ile kofia ya ufalme iko katika kichwa chao. Kwa hiyo lazima nianze na wao, afu tutazungumza na mashabiki wa timu zingine. Kaka, mambo vipi?
Shwari. Vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Riki.
Eric.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa Chelsea kindakindaki, au sio?
Kindakindaki. Ndio.
Chelsea bwana, mmemsajili Lukaku, mko katika moto kweli kweli, lakini mchezo wa mwisho dhidi ya Spurs mlishinda 1-0, wakati huo Spurs iko chini ya Jose Mourinho. Sasa Chelsea mna mabadiliko makubwa katika maeneo tofauti, imemwongeza Lukaku, lakini vile vile Spurs wana mwalimu mwingine Nuno Espirito Santos. Mnaweza mkapata matokeo kama mchezo wa mwisho mlivyopata ushindi wa bao 1-0.
Kwanza kikubwa kabisa watu wajue sasa hivi Chelsea tunawaza mataji. Hata aje na ndio maana tuna uongozi mpya, mwalimu mzuri, na kupitia mwalimu mzuri pia tuna wachezaji wazuri. Na kila mmoja anajionea Chelsea iliyoko nje na Chelsea iliyoko ndani, ni timu zote ni moto. Kwa hiyo nikiangalia mechi hii naona Tottenham anaenda kufa mapema na sio chini ya goli 2, kwa sababu Chelsea kwa sasa gari limewaka, yoyote aje.
Chelsea kwa sasa gari limewaka, yoyote aje, lakini ukiangalia bwana, wana Harry Kane pale hakutishitishia, aleti wasiwasi kwenye safu yako ya ulinzi ya Chelsea.
Yoyote aje. Harry Kane yule tunamuita uyoga wa porini, yani uyoga wa porini ukileta mjini maji tu yananyauka. Kwa hiyo pale sasa hivi Chelsea sisi tunaamini yani yoyote aje, kwa maana kwamba tumuogopi Harry Kane, na yoyote yule anayejijua ametoka alipotoka akaja hapa EPL, sisi hatumuogopi.
N'Golo Kante alikosekana katika michezo kadhaa hapa hivi karibuni.
Tunapiga yote.
Hamwezi kulegalega kutokana na kiungo cha Spurs labda kuwa imara sana.
Chelsea tuna watu. Chelsea tuna watu, atakayekosekana ana mbadala. Na ndio maana uliona N'Golo Kante hakuwepo na tumeshinda. Na hata ikitokea hata huyo Lukaku pia hayupo, sisi tunashinda kwa sababu nimekuambia Chelsea msimu huu tuko moto. Aliyoko ndani na aliyoko nje wote ni moto, aje yoyote.
Si tunaangalia kupitia DStv bwana.
Tunaona kwa kupitia DStv, maana ndio sehemu pekee ambayo tunaweza kuangalia mpira wa Ulaya katika muonekano mzuri unaong'aa na tukafurahia na tunafurahia.
Katika utabiri wako umesema mnashinda goli 3, au sio?
Ndio zaidi ya goli 3.
Zaidi ya goli 3. Goli la kwanza anafunga nani na goli la pili anafunga nani kwa utabiri wa haraka haraka?
Namuona mwanangu Lukaku mwanzoni kabisa, namuona mwanangu Mount, namuona mwanangu Jorginho akifanya mambo. Mechi imekaa kiufundi na yoyote anaweza kufunga, ila hao nimewapa kipaumbele kwanza.
Kwa hiyo nafasi ya ubingwa inaanzia kwa Spurs.
Nafasi ya ubingwa sisi ilishaanza kwa Spurs, tunaendelea.
Kupitia DStv pekee unaweza kupata matangazo hayo kwa muonekano huo kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo kutakuwa na michezo mingi kama nilivyokuambia hapo awali, lakini Liverpool wao watakipiga dhidi ya Crystal Palace. Kulia kwangu niko na shabiki wa Liverpool. Kaka, unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Saidi Monyo, ni champion wa mchezo wa ngumi. Yeah.
Champion mchezo wa ngumi lakini shabiki wa Liverpool.
Yeah, ni shabiki wa Liverpool dam dam kindakindaki.
Majogo.
Yeah, never walk alone.
You will never walk alone.
Yeah.
Mchezo uliopita mlishinda na sasa mnaenda kucheza na Crystal Palace ambao wametoka kutoa dozi kali, dozi nzito kwa Spurs goli 3-0. Amuogopi Crystal Palace?
Crystal Palace kwetu sisi ni kama kitoga kwetu. Yaani kwa sisi Crystal Palace ni watu wadogo. Natumaini kwamba tunaenda kuwafunga goli nyingi kwa kuwa namuamini sana kocha wangu Jordan Klopp. Yeah, na mafuadi wangu pale mbele Sadio Mane, Mohamed Salah akishirikiana na Diogo Jota. Yeah.
Kwa hiyo uhakika ushindi.
Uhakika kwangu mimi ushindi kwa Crystal Palace.
Crystal Palace wana watu ambao wana nguvu nguvu kidogo na inaweza akawasumbua sumbua washambuliaji wako pale mbele pale wakashindwa kupenya penya na kufunga. Mohamed Salah umbo lake dogo dogo kidogo hivi haikupi wasiwasi kukutana na mabeki wenye miili kama Crystal Palace?
Kwangu mimi sina wasiwasi kwa sababu ukiongelea Mohamed Salah umeongelea mchezaji bora duniani. Yeah, umeongelea Mohamed Salah. Kwa Mohamed Salah sina naye wasiwasi. Mohamed Salah kwangu mimi natumaini kwamba anaweza kupata magoli kwa mechi hiyo ambayo itakuja kucheza na Crystal Palace. Sina wasiwasi kabisa na Crystal Palace.
Tumemaliza hivyo kutoka kwa shabiki wa Liverpool, lakini hapa bwana pembeni yangu kulia zaidi kuna shabiki wa Manchester United. Kwa hiyo pia namuomba asogee sogee karibu ili tuzungumze kuhusiana na timu yake ambayo mimi naomba niinuke nimsogele karibu kabisa shabiki wa Man United ambaye yeye kwa sasa wanajisifu na kujinasibu kwa sababu wana Cristiano Ronaldo. Bwana Ronaldo anafunga. Msimu anafunga magoli mangapi kwanza Ronaldo kwa kumuona jinsi alivyoanza moto wake?
Ronaldo unavyozungumzia Ronaldo unazungumzia msimu wa magoli.
Msimu wa magoli
Yes. Yaani Ronaldo ligi hadi inaisha. Magoli 35
akiwa na United.
Manchester United.
Mbona unasema mzee kasi yake kidogo iko chini?
Hamna safari yokosa mzee. Safari yote ukitaka uende vizuri lazima uwe na mzee. Kwa hiyo Ronaldo kufunga ni kitu cha kawaida kama Ronaldo ninavyomjua mimi.
Okay, Ronaldo kufunga kitu cha kawaida kama anavyomjua yeye. Tuzungumzie mchezo wenu dhidi ya West Ham. West Ham timu ambayo ni ngumu kweli kweli, kana Michail Antonio katika safu ya ushambuliaji ambaye amekuwa mchezaji bora wa EPL katika mwezi uliomalizika mwezi wa 8. Mechi ngumu inafahamika, mnaenda London Stadium ugenini na mna rekodi ya kushinda takriban michezo 28 bila kupoteza ugenini. Mnadhani kwa timu unavyoiona mwenendo wake mnaweza mkali maintain hilo
Man U katika mchezo wao wa West Ham ushindi lazima, kwa sababu hata Zidane mwenyewe anakuambia ukiwa na Ronaldo tu kabla hujaingia uwanjani unaongoza 1-0. Kwa Man U kwa mchezo wa West Ham ni lazima kushinda chini ya goli 2.
chini ya goli 2? Kwa hiyo ni 2 kuendelea, yaani zikipungua 2.
2 kuendelea kabisa.
Na Ronaldo anaweka kamba ngapi?
Ronaldo kwa mchezo huu Ronaldo mawili mawili tunamtosha.
Kwa hiyo anaweza kama yakiwa mawili mawili hayo hayo, yakizidi ni mawili. Okay. Timu yenu bwana ina shida katika eneo la kiungo, watu wanasema hivyo. Wewe unalizungumziaje kuelekea katika huo mchezo? Kuna viungo kama kina Declan Rice katika eneo la kiungo la West Ham, hilo halikutishi?
Kwa viungo wa West Ham na Manchester United ni vitu vi different, kwa sababu Manchester United na West Ham kuna gap kubwa sana la viungo. Kama ukimwangalia Pogba, ukimwangalia Bruno Fernandes, hata ukimwangalia Fred akicheza ni vitu vi tofauti. Man U inapofeli kwenye viungo kati ya yule Fred na Pogba, Fred anakuwa sana chini sana kwenye kukaba, anataka kucheza, wakati mtu wa kucheza pale ni Manchester United ni Bruno. Bruno na Pogba wale ndio watu wa kucheza, sio Fred. Kwa hiyo katika eneo la kiungo kwa Man U, kwa West Ham haitosumbua, labda kwa timu zingineyo tukutana nazo.
Ni shabiki wa Manchester United huyo akizungumzia kuhusiana na timu yake na mpango mzima wa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya West Ham. Lakini mchezo huo utaonekana kupitia DStv. Hakikisha unalipia kifurushi ili kupata matangazo hayo. Kwa hiyo kuna vifurushi vingi, Compact Plus, Compact kwa shilingi 51,000, Compact Plus kwa shilingi 93,000 tu. Kwa hiyo ukilipia unaweza kupata matangazo hayo moja kwa moja kwa kiwango angavu kabisa, kiwango cha HD. Mambo vipi kaka?
Bwana safi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Chelsea.
Chelsea. Chelsea mna moto sasa hivi.
Ndo kama kawa.
Au kwa sababu Lukaku kaja?
Wapi? Mimi Chelsea kindakindaki toka miaka hiyo kabla hata kina Lukaku hawajazaliwa.
Toka kina Drogba wapo.
Sio Drogba tu, kama namkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Dennis Wise. Si tuko pale Chelsea.
Mko Chelsea. Hivi timu yako unaionaje msimu huu?
Iko vizuri.
Mnachukua ubingwa wa EPL?
EPL tunachukua.
Sababu gani inakufanya uamini kwamba Chelsea mnachukua ubingwa wa EPL?
Kinachonifanya niamini tunachukua, kwanza timu iko vizuri, inacheza kwa morali, wanajituma, wana ushirikiano, vile vile wachezaji wetu tuliokuwa nao ni wazuri, wakishirikiana na kocha wao.
Kwa hiyo mchezo wenu dhidi ya Tottenham ni dabi, mchezo mkubwa bwana. Dabi inaga masiara, hata kama mtu mnyonge, lakini mara zote anaibuka na ushindi hata kama ni mnyonge. Kwa hiyo inawezekana mkapata shida kidogo kwenye kupata matokeo.
Ni kweli kwa sababu mechi ya Chelsea na Tottenham ni dabi. Na unajua kweli hata miaka nyuma kuna muda tuliwahi kwa timu ilikuwa vizuri. Ilikuwa vizuri lakini tulikutana wale bwana walitufunga. Lakini kwa kesho, kwa mechi inayokuja hiyo, zani sijui ni Jumamosi, Jumapili sijui. Chelsea nini, Tottenham hawezi kushinda. Ya lazima Chelsea.
Na kuna Harry Kane pale ya kutishi.
Harry Kane yule sasa hivi ishakuwa nini, kachoka yule, yuko peke yake. Kidogo labda angekuwepo yule bwana mdogo yule, mimi ndo namuhofia sana yule Sony yule.
Yupo Sony, yupo.
Sony yupo? Maana nilikuwa na taarifa kwa sababu mechi iliyopita alikuwa amejeruhi.
Kuna wachezaji kadhaa wanakosekana, nafikiri kina Steven Bergwijn, Lucas Moura, sina uhakika sana. Kuna shehena ya wachezaji ambao wengi ni majeruhi. Kwa hiyo inaweza kawa advantage kwenu Chelsea.
Ni sawa lakini naamini kikosi changu, nakiamini kikosi changu kikiongozwa na nani Rudiger watafanya vizuri na kuhakikisha timu inatoka na ushindi.
Mnashinda ngapi?
Hazipungui tatu.
Bwana, tunahama kijiwe, tulikuwa Mabibo na sasa tuko Sinza na tunakutana na mashabiki wa timu mbalimbali katika ligi kuu soka nchini England. Kama nilivyokuambia, michezo hiyo inaonekana kupitia DStv pekee. Kwa hiyo hakikisha kwamba unalipia kifurushi chako kuhakikisha kwamba unapata matangazo yote moja kwa moja kupitia DStv. Mimi ni Mohamed Hussein, na kama nilivyokuambia nipo Sinza nakutana na shabiki wa Chelsea ambaye atazungumzia mchezo wao wa weekend hii dhidi ya Tottenham, mchezo ambao ni dabi katika jiji la London. Kwa hiyo hao wote wanapatikana katika jiji moja la London. Kwa hiyo atauzungumzia mchezo huo, ugumu na urahisi wake, ama yeye anaamini timu yake Chelsea itaendelea kuwa na ushindi wa 100% kwa sababu Chelsea wametoa sare mchezo mmoja tu dhidi ya Liverpool, lakini wameshinda michezo mingine yote mitatu iliyobaki katika michezo minne waliocheza ya ligi kuu soka nchini England EPL.
Mimi naitwa Ngao Jeremia, mkazi wa Sinza.
Okay, wewe ni shabiki wa Chelsea. Kwa sasa mnajivunia nini Chelsea?
Chelsea, mimi ni mshabiki mkubwa wa Chelsea. Mimi ninachojivunia sasa hivi ni timu nzuri. Chelsea sasa hivi ina timu nzuri, kikosi chake kizuri sana. Yeah.
Timu nzuri, kikosi chake kizuri sana. Mchezo dhidi ya Tottenham ni dabi bwana. Ni kama tunavyofahamu watu mnaotoka katika jiji moja mnafahamiana, mjapishana sana maeneo ya viunga katika jiji la London. Kwa hiyo mtu akipita hapa akipita pale mmefika mnaonana. Huo mchezo unauzungumziaje? Na ukiangalia Chelsea wako katika fomu ya hali ya juu ya ushindi 100%. Spurs wamepoteza 3-0 mchezo wa mwisho. Nyie mmeshinda 3-0 dhidi ya Aston Villa. Je, unawachukuliaje Spurs?
Mechi ya Chelsea na Spurs ni mechi ngumu sababu ni derby. Pia timu zote zina makocha wazuri. Pia timu zote zina wachezaji wazuri. Kwa hiyo mechi tunasubiria ufundi mkubwa wa mechi. Pia mi Chelsea naiamini kwa sababu ni timu sasa hivi inashinda mechi nyingi, kocha mzuri. Kwa hiyo Spurs Jumapili anakufa.
Bila Lukaku mnashinda, akiumia kwa mfano msikie leo Lukaku anaumwa, maana ndio anazungumzwa sana kuwa shujaa wenu kwa sasa.
Ni kweli ni shujaa, lakini Chelsea ukiangalia kabla ya Lukaku Chelsea ilikuwepo. Na Chelsea ina wachezaji wengi wazuri vijana. Kwa hiyo Chelsea ipo vizuri na wachezaji wazuri. Bila Lukaku sisi tunaweza tukapata matokeo.
Ngapi mnashinda?
Tunashinda 2-1 tu.
Tunaangalia kupitia DStv.
Okay, tupo pamoja mkuu.
Au sio? Kwa hiyo 2-1. Goli la kwanza anafunga nani kwanza niambie?
Goli la kwanza anafunga Lukaku.
Lukaku, la pili 2-1.
Yeah, la pili anafunga Mount. 2-1.
Kupitia DStv tunakwambia biriani iendelee. Sasa biriani inaendelea katika ligi kuu soka nchini England EPL. Nilikwambia hivi, ninasogea kuongea na shabiki wa Manchester United ambao wao bwana wanasema wana pisi kali, pisi yenyewe ni Ronaldo. Kwa hiyo wanajivunia na wanaongea kweli kweli mashabiki wa Man United. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Jackson Jacob.
Jackson Jacob. United mnacheza dhidi ya West Ham na mnafahamu bwana West Ham wana kina Michail Antonio, watu ambao hawana mchezo na kufunga. Mmejiandaje kwenye huo mchezo na timu yako unaionaje kuelekea katika huo mchezo?
Blaza, yaani mimi sitaki kuongea mengi. Yaani kama una nyumba yako unauza nyumba, unaenda kuchukua mzigo unaenda kumpa United. Yaani hapo hatari.
Uhakika ushindi.
Uhakika CR7 yuko hapo tena, kuna nini tena?
Akiumia Ronaldo nyewe mtakuwa na nani mnamtegemea?
Babu na Bruno, yaani vijana nao wengi. Au Masho kija Cavani, wao wanatakiwa gombanie namba 2, 7 na 11. Mtu mzima mwachie namba 9 pale.
Uhakika magoli.
Uhakika wa magoli.
Lakini inaonekana kama juzi kati mlilegalega hivi.
Hiyo kunguru kumia binadamu.
Kwa hiyo mnashinda ngapi kwanza?
Kwa West Ham yani kimkosa sana ni 3.
Ukimkosa tatu.
Nikimkosa 3.
Ungependa kikosi gani kianze? Wachezaji gani ambao unaamini wakikaa katika maeneo fulani watawapa matokeo mazuri haraka? Kuanzia namba 1 hadi namba 11.
Namba 1 mpaka 11. Golini De Gea, 2 anacheza Wan Bissaka, 3 Luke Shaw, 6 pale acheze Freddy, 8 apige Pogba. Hapa 11 hizo sasa hapo nachagua kidogo na Martial na Greenwood, lakini Greenwood aanze.
Greenwood.
Greenwood yuko vizuri. Martial asubiri, mkeka unamuhusu mtoto yule, bisho sana. Alafu namba 7 pale namwanzisha Sancho, 9 anasimama Babu, 10 Bruno. Biashara imeisha babu.
Kwa hiyo West Ham anakufa ngapi?
Babu, mimi niko hapa. Jumapili ndio mechi nadhani inachezwa, sio saa 10 kitu kama hicho. Sisi tunajua mpaka muda. Jumatatu njoo. Anakufa 3.
Tunaangalia kupitia DStv au sio?
Ndio.
Uhakika kabisa DStv.
Yaani uhakika anakufa 3 yule.
Una sehemu nyingine ya kuangalia?
Ala, DStv si ndio mpango mzima.
Ukiangalia mchezo wa mwisho Chelsea walishinda 1-0 dhidi ya Spurs. Wakati huo Spurs iko chini ya Jose Mourinho. Sasa hivi yuko Nuno Espirito Santos. Kwa jinsi unavyomfahamu Nuno na Spurs ulivyoiona, unadhani wanaweza wakapambana vizuri na Chelsea kupata matokeo Spurs?
Nuno hana timu mbaya, ila mechi imekuja wakati ambao sio sahihi nahisi kwa Nuno kutokana na hali ya kikosi chake jinsi kilivyo kwa sasa. Nuno anakabiliwa na majeruhi wengi ndani ya kikosi chake na ni wachezaji muhimu wa safu ya ulinzi pamoja na mbele. Mtu kama Son anaweza akakosekana, hakuna 100% kwamba anaweza akacheza kutokana na majeruhi aliyopata katika mchezo uliopita. Kwa hiyo kwa Nuno utakuwa ni mchezo mgumu kwa kiasi kikubwa ukifananisha na Chelsea jinsi ilivyo kwa sasa. Kwa hiyo atakuwa na kazi kubwa zaidi, anatakiwa kucheza kwa umakini mkubwa, hasa kwa upande wa walinzi wake. Walinzi wake wanatakiwa kuwa imara, kwa sababu kuna mchezaji kama Lukaku anaenda kukutana naye. Ni mchezaji mwenye experience, ni mgeni ndani ya EPL kwa msimu huu, lakini sio mgeni kihivyo, kwa sababu alishacheza ndani ya Manchester United, Everton na West Brom. Kwa hiyo anaenda kucheza mchezo ambao ni mgumu Nuno kwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo matarajio kwa Nuno siwezi kumpa asilimia hata 50, labda 30 kidogo. Na kama itatokea kwamba atapata matokeo mbele ya Chelsea itakuwa ni surprise kwangu mimi ninavyoona.
Prediction sasa katika michezo yote miwili Chelsea na Spurs, unadhani Chelsea atashinda ngapi au Spurs atashinda ngapi na United na West Ham United? Hapo vipi hapo?
Chelsea 2, 2-0.
United.
United hapo pagumu.
Kwa United pagumu. Kwa nini bwana Martha?
West Ham wako vizuri.
Unaweza ukayapata matangazo hayo kwa njia ya Kiswahili, yani commentator wale wanaosimulia kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kupitia DStv unapata radha tofauti tofauti. Kwa hiyo nimemaliza hivyo. Nimejitahidi sana kuwatafuta mashabiki wa Arsenal hapa, lakini pia wameonekana kunikimbia kimbia, wamesema ni mashabiki wa Young Boys. Kwa hiyo kutakuwa na michezo mingi sana, Arsenal na Burnley, lakini Southampton na Manchester City, lakini Liverpool dhidi ya Crystal Palace, Chelsea dhidi ya Tottenham, Man United dhidi ya West Ham. Kama kawaida bwana, tutakutana tena siku nyingine kwa ajili ya kukusogezea maneno ya mashabiki mitaani kuhusiana na michezo ya ligi mbalimbali huko barani Ulaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.